Naam, kuna mengi ya kujadili hususan wakati huu kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Ndio mechi ambayo imeteka hisia kubwa, vyanzo mbalimbali vya habari vimekuwa vikijadili juu ya dabi ya Kariakoo, lakini katika jukwaa hili la Mzinga Sports pia tumejadili vya kutosha juu ya dabi hii ya Kariakoo, na bado tutaendelea kujadili mpaka siku husika ya mechi, na baada ya mechi tutarudi tena hapa. Lakini licha ya uwepo wa mchezo huu mkubwa Tanzania, bado kuna taarifa nyingine za moto ambazo ningependa kushare na wewe. Zipo taarifa za usajili, tetesi za usajili zinazohusu klabu mbalimbali, lakini hapa tunakwenda kuangalia nyota wanne ambao wapo katika rada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba. Sasa nyota wanne hawa wapo wawili ambao tayari wamehusishwa moja kwa moja, kwa maana ya tayari klabu imeshaonesha nia, lakini wawili bado haijathibitika kama klabu imeshaonesha nia, ingawaje baadhi ya vyanzo vinaeleza kwamba nyota hao wanahitajika katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports. Sasa tunakwenda kuangalia hawa nyota ni akina nani, na tukipata taarifa za kuthibitishwa kwao kwa maana ya urasmi kwa hao nyota ambao wamesalia, basi tutarudi tena katika platform hii hii kwa ajili ya kujuzana. Na si vyema kuongea tetesi ambayo haina uhakika wa 100%. Inabidi iguswe kwanza, ndio tunarudi hapa kuja kujadili hao nyota ambao wanahusishwa na miamba hii ya Tanzania. Lakini kwa leo tunakwenda kuangalia wekundu wa Msimbazi, Simba. Nyota wanne ambao wanahusishwa nao. Nyota kwanza ambao tunamwangalia ni Karim Kimvuidi. Karim Kimvuidi. Hii sio taarifa ngeni sana katika masikio na macho ya Watanzania wengi. Ni nyota ambaye amewahi kuhusishwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na haikuwa kwa bahati mbaya, ndani yake kuna ukweli wa Karim Kimvuidi na Simba Sports. Sasa deal hii iko vipi? Hii ni deal rasmi kwa maana ya Simba wamekwenda kugonga hodi kwenye miamba ya kwenye kikosi cha Orlando Pirates Afrika Kusini, na haikuanza leo. Hii deal ilianza tangu dirisha kubwa la msimu uliopita. Ikumbukwe kwamba Karim Kimvuidi ni nyota raia wa DRC na alikuwa kwenye kikosi cha DC Motema Pembe DCMP cha pale pale kwao DRC. Baada ya kutoka hapa akanunuliwa na klabu ya Maritzburg United, Maritzburg ambayo kwa sasa inaitwa Durban City, imebadilishwa jina baada ya kushuka daraja. Sasa Karim Kimvuidi alikuwa kwenye kikosi hichi ambacho kimeshuka daraja msimu mwaka 2022-23. Baada ya kushuka daraja kwenye kikosi hiki Karim Kimvuidi alipata timu ambayo ni Orlando Pirates. Orlando walimnunua Karim Kimvuidi, na ikumbukwe wakati huu Maritzburg United ilikuwa ikinolewa na kocha wa sasa wa Simba Fadlu Davids, ambaye na yeye baada ya kushuka daraja tu akatimua zake na kwenda kujiunga na kikosi cha Raja Casablanca kama kocha msaidizi. Karim Kimvuidi alinunuliwa na kikosi cha Orlando Pirates, na ndiyo klabu ambayo anacheza mpaka wakati huu. Sasa baada ya kufika Orlando, nafasi yake imekuwa ngumu kwenye kikosi cha kwanza cha miamba hii Buccaneers kutoka Soweto, Afrika Kusini. Kilichofuata sasa, klabu ya Simba walikwenda kubisha hodi akiwa na msimu mmoja tu ndani ya miamba hii, wakaenda kubisha hodi na kuhitaji huduma yake. Sasa hodi ambayo alienda kuibisha ilitokana na Fadlu Davids. Ikumbukwe Simba walishafanya mazungumzo na Fadlu kwamba atakuja kuwa head coach huku kwa maana ya msimu utakapoanza, lakini miongoni mwa majina ambayo alipendekeza ilikuwa ni Karim Kimvuidi. Sasa Karim Kimvuidi ana contract ndefu na Orlando Pirates. Wanampataje? Walienda ku ask for loan, wamchukue kwa mkopo. Wameshawahi kufanya business ya aina hiyo kwa Jean Baleke ambaye walimtoa DRC kwenye kikosi cha TP Mazembe, na wakataka kurudia tena kwa Karim Kimvuidi kumchukua on loan. Orlando Pirates hawakuwa tayari kumwacha Karim Kimvuidi kwa mkopo. Walisema wekeni dola 600,000, wekeni dola 600,000 ili muweze kumpata Karim Kimvuidi, jambo ambalo lilikuwa ngumu kwa wekundu wa Msimbazi. Jua dola 600,000 sawa sawa na Tanzania shillings zaidi ya bilioni 1.5 za Kitanzania. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kwa Simba kutoa hii fedha ili kumpata, na ni kiongozi ambaye anatajwa kwamba ni mtoto wa mmiliki wa kikosi cha Orlando Pirates, ndiye ambaye alitaja hii fedha Simba watoe ili wapewe Karim Kimvuidi mazima, yani waligoma kumtoa kwa mkopo. Sasa msimu huu kuelekea msimu mpya wamekwenda kuattempt tena kwa maana ya kumuhitaji Karim Kimvuidi. Sasa ni taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba huyu bwana afurahii maisha kwenye kikosi hiko cha Orlando Pirates, hivyo kama atapata deal sehemu nyingine, basi yuko tayari kuangalia mazingira rafiki ya yeye kuondoka kwenye kikosi cha Orlando Pirates. Hivyo basi Simba wanazungumzwa kwamba wana mpango wa kwenda kwenye kikosi cha Orlando Pirates kwenda kuchukua tena kwenda kuangalia uwezekano wa kumchukua Karim Kimvuidi, deal ambayo ilikuwa inaonekana tayari imeshafeli kwa wakati huo. So Karim Kimvuidi ni mchezaji mzuri of course, na tumemuona wale ambao wanafuatilia ligi ya Afrika Kusini, amekuwa akipata nafasi mara chache sana, na anapopata nafasi huwa anaonyesha kuna kitu, isipokuwa wale ambao wanacheza katika nafasi yake kuweza kuwatoa imekuwa changamoto mpaka kwa wakati huu. Kwa hiyo huyu ndo mchezaji wa kwanza tumemwangalia kwa wekundu wa Msimbazi. Huenda Karim Kimvuidi msimu ujao akaungana na kocha wake wa zamani Fadlu Davids katika kikosi cha Simba. Tunasubiri kuona deal. Watu wengi walikuwa wameisikia, lakini kufahamu katika mazingira haya, pengine ndo leo tumepata maarifa haya ya kujua kwamba huu mchakato mzima ulikuwa vipi. Nyota wa pili ambaye anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba ni Hussein Badamasi. Huyu ni kiungo box to box, anacheza box zote mbili, box ya kulinda yupo, box ya kushambulia yupo. Huyu anacheza kwenye kikosi cha TP Mazembe ya DRC. Ukiangalia Mazembe wanavyocheza, ukiachana na ma fullback wao watatu kwa wanne, kwa Magloire Ntambwe labda Maduzone kama atacheza hapo, Keita kama atacheza kulia, kushoto kama atacheza Ernest Luzolo Sita, hapa atacheza Boaz Ngalamulume Bato, na hapa anacheza Hussein Badamasi Mwamba huyo hapa. Huku juu na watu wengine wakina Oscar Kabwiti, Patient Mwamba au Gloria Mujaya atacheza hapo, Marcel Ngimbi atacheza hapo, na mshambuliaji wa mwisho Abubakar Hainikoe au ni mwingine ambaye anaweza kucheza. Sasa huyu anacheza katika boksi hii hapa, ana uwezo wa kupanda, ana uwezo wa kushuka. Sasa mchezaji huyu anamaliza mkataba wake na kikosi cha TP Mazembe. Ikumbukwe kwamba Mazembe alimsaini huyu misimu miwili iliyopita baada ya performance nzuri aliyoonyesha akiwa na kikosi cha Menas. Menas ni nini? Ni timu ya taifa ya Niger katika fainali za CHAN iliyofanyika Algeria 2023. Hivyo performance nzuri ambayo aliionyesha Hussein Badamasi ndio TP Mazembe wakamsajili kwa contract ya miaka miwili. Baada ya kuingia pale, performance nzuri kabisa ameionyesha huyu katika mechi za Yanga msimu huu. Katika mechi zile alicheza moja tu, alicheza ile ya DRC mechi ya kwanza, alicheza wastani wa dakika 18 mpaka 20 hivi, akapata injury akatoka nje, hivyo Dar es Salaam hakuja tena, ila sasa hivi yuko fiti na anacheza kule. Kwa hiyo anamaliza mkataba wake na ni miongoni mwa nyota tegemeo kwenye kikosi cha TP Mazembe. Hivyo basi anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni kiungo wa shoka kwelikweli, na huyu ndo anamweka nje Soze Zemanga. Sasa just imagine, watu wengi wa Tanzania tunamfahamu Zemanga Soze na ubora wake, lakini anakaa benchi, anacheza Hussein Badamasi. Kwa hiyo ni miongoni mwa nyota bora kwelikweli. Endapo Simba watampata ama watafanikisha hiyo deal, basi itakuwa ni deal moja ya maana sana. Sasa wenyewe Simba kumekuwa na tetesi nyingi, lakini kumbuka kwamba Simba nyota wao anamaliza mkataba kwa maana Fabrice Ngoma, na Fabrice Ngoma licha ya kumaliza mkataba anahusishwa na klabu mbalimbali ikiwemo Libya, klabu ya Al Ittihad inahusishwa nayo na klabu nyingine. Kwa hiyo huenda Ngoma asiwepo kwenye kikosi cha Simba. Kama haitoshi, Augustine Okejepha MVP wa msimu uliopita wa ligi kuu ya Nigeria, na yeye tangu ameingia kwenye kikosi amekuwa akipata changamoto kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Nyota mwingine ni Deborah Fernandez Mavambo, ametoka kwenye kikosi cha Mutondo Stars ya Zambia, ameingia kwenye kikosi cha Simba, lakini nafasi yake pia imekuwa ngumu. Sasa viungo hawa watatu ndio huenda wameipushi klabu ya Simba Kutafuta huduma ya Hussein Badamasi, kiungo bora kabisa ambaye anamaliza contract yake na Mazembe mwishoni wa msimu huu, na hapana shaka kama Simba atampata basi mambo yatakuwa vizuri. Huyu ni mchezaji wa pili kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Nadhani tumeelewana. Tunakwenda kumwangalia mchezaji wa tatu. Mchezaji namba 4 ambaye tunakwenda kumwangalia ni raia wa Togo. Huyu ni namba 3, kumradhi, ni raia wa Togo, anaitwa Evra Agbagno au Abanyo, unaweza ukaita hivyo. Evra Agbagno huyu ni striker nambari 9, anapiga kule juu kule, ni striker mmoja limepanda juu la miraba 4. Huyu nyota wa kimataifa wa Togo, Togo national team, miongoni mwa mataifa Afrika ambayo yana utitiri wa mastreka hatari ni pamoja na Togo. Yes. Namba 9 yao ambao anamtegemea kwa sasa hivi ni Ihlas Bebou ambaye anacheza TSG Hoffenheim ya Ujerumani. Wana Avotor ambaye kamaliza top scorer katika ligi ya Togo, naye ni nyota ambaye anamtegemea. Kuna Kojo Fodolaba alikuwa kwenye kikosi cha RS Berkane, nadhani sasa hivi yuko of course yuko Arabuni, naye ni miongoni mwa nyota wanamtegemea. Yupo Marusha K kwenye kikosi cha Singida, naye wanamtegemea. Yupo Evra Agbagno, huyu anacheza kwenye klabu ya Aso Chlef ya Algeria na ni striker kwa maana ya namba 9, mfungaji hodari sana. Miongoni mwa ligi ngumu kufunga mabao ni pamoja na zile za Afrika Kaskazini. Mwamba msimu uliopita alishika nafasi ya pili kwa ya tatu, utaangalia mwenyewe utawekaje nafasi ya pili au ya tatu katika upachikaji mabao. Kinara wa mabao alikuwa na mabao 14, walikuwa wawili wenye mabao 14. Wa kwanza alikuwa ni Ismail Belkasim anacheza USM Alger, na wa pili alikuwa ni Yusuf Belaili. So hawa ni nyota wawili ambao walifunga mabao 14. Alafu wa pili aliyefuata ni Evra Agbagno alifunga mabao 12, ikiwa ndo msimu wake wa kwanza kucheza ligi kuu ya Algeria akitokea kwao Togo. Msimu huu ni wa kwanza. Msimu wa pili ndio huu ambao tunaozungumza. Tayari mpaka sasa ameshafunga mabao 8. Anashika nafasi ya pili kwenye upachikaji wa mabao. Kama sikosei, wa kwanza na bao 12, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, maana kumbukumbu kwenye kutunza kumbukumbu najijua mwenyewe. So mabao 8 ameyapachika mpaka sasa hivi, nafasi ya pili kwenye orodha ya upachikaji mabao. Maana yake kasi yake ya kufunga bado ipo, bado inaendelea na msimu huu. Anatokea ASO Chlef ya Algeria, one of the best attackers katika ligi ya Algeria. So Evra Agbagno ndiyo nyota ambaye inazungumzwa kwamba anahitajika na klabu ya Simba, lakini nilikwambia kwamba kuna nyota wawili haijawa na uthibitisho wa moja kwa moja pamoja na Evra Agbagno. Hamna uthibitisho wa moja kwa moja, na wanamuhitaji Evra Agbagno kuja kuongeza nguvu katika eneo la striking, eneo la kushambulia ambalo kwa sasa anacheza Lionel Ateba pamoja na Steven Desse Mukwala. Yupo Valentino Mashaka. Hawa ni nyota watatu ambao wanacheza katika safu ya kushambulia. So Evra Agbagno, kama kweli hii deal itakuja kukamilika ama uhusishwaji wake kwamba ni real ipo kweli, basi maana yake atakuja kupambana na hawa wanaume watatu. Na ikumbuke Leonel Ateba naye ametoka katika ligi hii hii ya Algeria, lakini msimu huo Evra Agbagno alikuwa bora zaidi ukilinganisha na Leonel Ateba katika msimu husika. Nyota wanne ambao tunakwenda kumwangalia ni Jefte Kitambala Bola. Jefte Kitambala Bola. Huyu ni wanne na huyu ana maelezo mengi. Inazungumzwa, ni story ambazo zinazungumzwa ukifuatilia baadhi ya vyanzo kutoka Kongo. Vinamzungumza anahitajika na klabu ya Simba, vinazungumzwa akihitajika na klabu ya JS Kabylie ambayo kimsingi ni raia wa Kongo na anacheza kikosi cha Manyema Union ya kule Kindu. So Simba wanahusishwa, JS Kabylie Algeria wanahusishwa pia, na kwa miaka hivi karibuni nyota wengi kutoka DRC wamekuwa wakienda Afrika Kaskazini kwa sababu ya kufaidika na utamaduni mmoja wa kuzungumza lugha ya Kifaransa kama ambavyo wanafanya katika baadhi ya mataifa ikiwemo Algeria.
kutoka kule Afrika ya Kaskazini. Jefte Kitambala ni one of the best strikers na ni miongoni mwa nyota wanaotegemewa kweli kweli na kocha Otingoma katika kikosi cha CHAN cha DRC. Hivyo kama atakuwepo kwenye kikosi cha DRC cha CHAN basi tutamuona hapa. Mambo kama atakwenda tofauti basi yatakuwa tofauti, lakini huyu ni mchezaji ambaye anahusishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaishia hapa kwa nyota hawa wanne, lakini siku za karibuni hapa nilizungumza kuhusu Ibrahim Keita, fullback ya kulia ya Tout Puissant Mazembe, ambayo na mwenyewe anazungumziwa kuhitajika na klabu ya Simba. So mambo yatakavyokuwa tutakuja kufahamishana. Hii ilikuwa ni kama Simba special kwa nyota ambao wanawahitaji. Tutapanga muda mwingine kuja kuangalia nyota wengine ambao huenda tukawaona katika ligi kuu ya NBC kwa msimu ujao wa 2025 2026. Mimi ni Gharib MZINGA na hii ni Mzinga Sports.